Karibu ndugu mtazamaji, leo tunajifunza jinsi ya kuandaa kadi nzuri ya mchango wa send off kwa kutumia Microsoft PowerPoint. Basi nimeshafungua Microsoft PowerPoint pale. Cha kwanza tunachofanya ni kupangilia ukurasa wetu. Tunaenda kwenye design, alafu tunaenda kwenye slide orientation. Tunataka iwe ya wima hii slide, na tunaenda tukaongeza sauti kubwa hapa. Kwa hapo nafuta hiki jamaa hiki cha kwanza, nakifuta, delete, naweza delete button kwenye keyboard, na hiki vile vile na delete. Kwa hiyo ukurasa wetu ni wa wima pale unaonekana. Ukiangalia hii rula imeanzia, ngoja nipunguze uone, zoom out. Haya, imeanzia 0 mpaka 12 na huku 0 mpaka 12 kushuka chini, na hapa kwa 0 mpaka 9.5 na huku 0 mpaka 9.5. Kwa hiyo ni kama vile katika sehemu tumegawanyika katika sehemu nne. Kuna sehemu ya kwanza hii, na sehemu ya pili hii, sehemu ya tatu hii, na sehemu ya nne hapa. Sasa twende tuitumie. Kwa tunapunguza kidogo kubwa ili angalau tuone inaishia wapi. Haya, kwa tena tuendelee. View, watu kuna guidelines hapa hii ambayo zisaidie. Insert, tutumie shape fulani hii hapa, shape pale. Tuko na ukurasa huo. Kuna sehemu nyingine, kuna hii, nataka kuonyesha muonekano wake. Hii hapa. Kwa labda ngoja tuweke wino gani? Kwa ni tofauti kwamba kuna hii na hii, upande wa kwanza, upande wa pili, alafu hii sehemu ya pili tuta paste kwa tupige na sehemu ya kwanza hii hapo. Sasa kwa tuna sehemu hii ya kwanza, sehemu hii ya pili. Basi tudili na hii sehemu ya juu kwa sababu ambayo ndio ya mbele. Hii sehemu tunayo kuweka rangi fulani hapa, fill shape, tena kwenye gradient, more gradients, tuchague gradient pale, gradient fill. Kwa kuchagua rangi, labda tuchague rangi hii hapa, lakini iwe katika muonekano gani? Tuta rotate inchi 90, kwa tuna close. Kwa tuna ukurasa huu mbele, na hapo sasa tunaweka maandishi tunaenda kwenye insert of text box hapa, tuweke maandishi hapa juu, tuandike yes, ombi la mchango wa send off, ombi la mchango wa send off. Hapa tuongeze kubwa, tutumie hewa hii hapa, tuongeze kubwa pale, hii yenye hivi, alafu hii tuna center. Kwa hiyo kisha center hivi, watu weke rangi nyeupe ya maandishi haya hapa, nyeupe ile pale, alafu na bold, ongeza size kidogo. Au imeshakaa pale. Kwa kinachofuata tunaweka picha ya mhusika, insert picture. Hapa tunachukua desktop tuone, hapa chukua hii picha yoyote ile ambayo inaweza kufaa, lakini hapa tuna hii hapa kwa mfano, picha itakuwa hiyo picha ya mhusika hasa. Sasa nimeamua kutumia mfano kutoka kwa mtandao, utaweka kwenye description hapo chini kama tumetoka kwa mtandao gani, na hii ni moja tu mazoezi. Kwa hiyo mtu mwenyewe pale mchango wa send off. Haya, na huko chini tunataka kuweka vioo fulani, tena kwenye insert vile vile insert, alafu picture Hizo picha zinakuwa ziwe transparent, yani picha zinazoruhusu rangi kuonekana kwa nyuma, kwamba isibane yote picha mpaka huko. Basi inayofuata nyingine ni tuweke hii hapa, insert hiyo. Kwa hiyo hapo, kwa ukurasa huu wa mbele kabisa umeshakamilika huu hapa. Basi tuangalie ukurasa wa nyuma, tuweke ua fulani pale nzuri kabisa. Tunaenda kwenye sehemu ya insert hapa na kwenye tuweke angalau rangi nzuri, format, fill shape, tuweke gradient, chagua more gradients pale, chagua rangi, tumia rangi gani? Tumia rangi haya. Kwa hiyo upande wa pili tuweke rangi hii na tuweke maua pale, maua tuweke insert pictures, ua la juu kabisa tuweke hapa, insert pale, tumia crop, lakini haina lazima sana. Kwa tunaweka pale ile ua la juu, insert box ya kawaida kwa mfano hii kwa ajili ya maandishi, alafu humu ndani tuweke rangi nyeupe. Haya, hii hapo. Alafu hapa tuweke text box yetu sasa, na isema mwanzo hapa kwa tumie maandishi gani? Tumie maandishi hapa vizuri, tuweke center na bold. Kwa hapa ndani tutaandika jina la mtu ambaye tunataka kumuomba, ambaye tunataka kumuomba mchango. Chini tena tutaweka ua fulani, tutainsert ua pale, flower ila hapa insert, napunguza sio, tuweke hili hapa kwa ili kwa iwe chini kabisa, ili angalau tupate nafasi, tuongeze ukubwa wa ua hili hapa. Haya, kwa namna moja au nyingine, ukurasa wa juu unakuwa umeshakamilika. Chukua ile pale, tuna click ile pale, tuna click ile, tuna click maandishi, tuna click hapa, tuna click hapa, click picha, tuna click maandishi hapa. Alafu ndio kuna sehemu ya iliyoandikwa group, ili tuiunganishe na click pale na tunabonyeza group. Kwa tayari imeshaunganishwa hapo, yote kwa sehemu moja. Tunabonyeza control A, alafu tunabonyeza control C, tuna copy maana yake, alafu tuna paste kwa control V. Kwa hii tutashusha chini kidogo. Haya, kwa hapa tukiangalia kuna kadi hii ya juu kabisa na kadi hii ya chini. Kwa kwenye karatasi moja tutatoa kadi mbili. Kwa hiyo tuna click pale, alafu tunabonyeza tena new slide. Kwa ya kwanza tumeshamaliza hii ya juu ambayo ndio ina kadi hizo hivyo, ambayo ina kadi ya kwanza ile pale juu na kadi ya pili pale juu. Tumekopi na kupaste, tumekopi na kupaste. Kwa hiyo tuende sasa kwenye sehemu inayofuata kwa ajili ya kuandika sasa maneno. Na hiyo ni delete hiki hapa, na tuna delete na hiki hapa, hiki hapa. Kwa kuandika maneno, na kwa tunaenda kwenye insert, hapo tuweke tu umbo hili hapa. Mpaka hapo kwenye sifuri ndio. Haya, kwa nimeandika maandishi hayo yapo kwenye desktop hapo kwenye hii ya mchango send yes, na control A na control C. Kwa Copy and paste, Control A, Control C, Control A, we can select all and text. Control V. Maandishi hapa yamekaa, naongeza kidogo size, ongeza kidogo 20, alafu na niongeze sio kubwa kwa hii kazi yetu tuone maandishi tumekaje hapo. Haya, okay, film toe mistari guidelines tutoe ili tusichanganye. Kwa hapa maandishi haya, kamati ya kwa niaba ya familia ya kamati ya maandalizi ya send off kwa niaba ya familia ya Bwana Bibi James Samuel wa Mbeya. Hapa kwa heshima kubwa wanakuomba mchango wako wenu kwa heshima kubwa. Control A hapo, center hapa, maandishi yakae center. Haya, ili kufanikisha send off ya binti yao mpendwa Jennifer James Samuel anataja kuagwa au send off tarehe 19 mwezi wa 12 hiyo. Basi ikae hapo hapo. Hivyo kwa kutambua na kuthamini upendo na umuhimu wako kwa familia hii, ukiwa ndugu, jamaa na rafiki wetu wa karibu sana, hapo tunakuomba utuunge au mtuunge mkono wa hali na mali ili kufanikisha tendo hili la heri. Tupunguze kidogo size hapo ili angalau maelezo yote yakae hapo 18. Haya, mchango ni shilingi 50,000. Hapo kidogo size hapo ili angalau yakae mstari mmoja. Ndiyo, Mungu akubariki na abariki. Na tuweke picha moja pale, insert picture, tuweke ua hili hapa. Haya, ua pale, na hapa tupunguze kidogo tena kubwa maandishi kidogo, ili angalau hapo tarehe 18, hata namba za mawasiliano hapo chini kwa punguza size hapo, ili angalau tuseme kuweka namba za simu hata hapo ili angalau yaenee. Huko tunasema kusaini, tasaini mwenyekiti wa kamati. Kwa hii na yenyewe imeshakamilika. Hii na select hiyo na hii, control A, click sehemu, control C, takuja kuweka chini, control V, hii tunashusha kwa chini. Kwa sehemu ya juu hii hapa. Kwa tuna kadi mbili, ya kwanza ya pili, na ya kwanza ya pili. Kwa hiyo tusha print hapo. Hii inakatwa na hii, yani hii kwa upande wa juu, hii upande wa chini, na hii inakatwa na hii ya chini yake, upande wa juu hii kwa upande wa chini hii. Kwa ndugu mtazamaji, ni hivyo tu jinsi ya kuandaa kadi kwa kutumia Microsoft PowerPoint, kadi nzuri kabisa ya send off na kwa rangi nzuri. Kwa hata hapo unaweza kama kujaza rangi fulani, lakini ni wewe, kwa sababu huko ni kwa ndani peke yake, lakini kwa juu huku inatakiwa ipendeze hivyo kama tulivyoona hapo, kama ukurasa wa juu kabisa unakuwa hivyo, na picha ya mhusika pale unaiweka iwe ya kung'aa kabisa, ili angalau aonekane vizuri. Basi ndugu mtazamaji, ni njia hiyo tu tunatumia jinsi ya kuandaa kadi ya mchango, ya ombi la mchango wa send off. Basi kwa maoni, ushauri, mapendekezo, tuandikie hapo kwenye comments ili tuweze Kujifunza zaidi na zaidi. Asante, na vivyo nakaribisha kusubscribe kama wewe ndio mara ya kwanza kuangalia kwenye channel hii, basi nakaribisha kusubscribe ili uwe mmoja wa watu ambao wanapata video mpya kutoka kwa mwalimu kila mara. Asante sana na karibu.